Jesus Christ, He's a peace of God.
Yesu Kristo ni amani ya Mungu.
Jesus Christ, He's the love of God.
Yesu Kristo ni upendo wa Mungu.
Jesus Christ is the forgiveness of God.
Yesu Kristo ni msamaha wa Mungu.
Jesus Christ is the mercy of God.
Yesu Kristo ni rehema za Mungu.
That's why no Jesus, no peace.
Ndio maana pasipo Yesu hakuna amani.
No Jesus, no love.
Pasipo Yesu hakuna upendo.
No Jesus, no humility.
Pasipo Yesu hakuna huruma.
No Jesus, no forgiveness.
Pasipo Yesu hakuna msamaha.
No Jesus, no mercy.
Pasipo Yesu hakuna rehema.
Without Jesus, without Jesus, there is no victory.
Bila Yesu, bila Yesu hakuna ushindi.
Without Jesus, there is no future.
Bila Yesu hakuna hatima.
Without Jesus, there is no humility.
Bila Yesu hakuna utu.
Without Jesus, there is no eternal life.
Bila Yesu hakuna uzima wa milele.
Without Jesus, there is no good.
Bila Yesu hakuna mazuri.
Because all good about man life is inside Christ Jesus.
Kwa sababu mazuri yote kwa habari ya maisha ya mwanadamu yako ndani ya Kristo Yesu.
All good about man life is inside Jesus Christ.
Mazuri yote kwa habari ya maisha ya mwanadamu yako ndani ya Yesu Kristo.
All beauty about man life is in Jesus Christ.
Mazuri kwa habari ya maisha ya mwanadamu yako ndani ya Yesu Kristo.
All the true respect
Heshima yote ya kweli
about man is in Jesus Christ.
kwa habari ya mwanadamu iko ndani ya Yesu Kristo.
That's why when you're in Jesus, it's only a fool
Ndio maana unapokuwa ndani ya Yesu, ni mpumbavu tu
can disrespect you.
anaweza asikuheshimu wewe.
It's only foolish people that can disrespect you.
Ni wapumbavu tu peke yao wanaweza wasikuheshimu.
Value of man is only accounted when he's in Christ Jesus.
Thamani ya mtu inahesabika tu pale anapokuwa ndani ya Kristo Yesu.
So we are value, and our value is exactly
Kwa hiyo tunayo thamani na thamani zetu ni sawa sawa kabisa tunapokuwa ndani ya Kristo Yesu.
when we are in Christ Jesus. But out of Jesus, we are disvalue.
Lakini tofauti na kwa Yesu tunakosa thamani.
Because the work of devil on earth is to disvalue all human beings,
Kwa sababu kazi ya shetani hapa duniani kuwaondolea heshima wanadamu wote,
to disvalue God creation.
kuondolea thamani uumbaji wa Mungu.
Because me and you, we are God creation.
Kwa sababu mimi na wewe sisi ni uumbaji wa Mungu.
Me and you, we are built because of Christ in us.
Mimi na wewe tu wazuri kwa sababu ya Kristo ndani yetu.
Because our beauty is only because Jesus is inside of us.
Kwa sababu uzuri wetu ni kwa sababu tu Yesu Kristo yuko ndani yetu.
Because out of Jesus, we cannot assure ourselves that truly we are built.
Kwa sababu tofauti na kwa Yesu hatuwezi kujihakikishia wenyewe kwamba kweli sisi ni wazuri.
No.
Hapana.
That's why out of Jesus, there is no true beauty.
Ndio maana tofauti na kwa Yesu hakuna uzuri ulio halisi.
We need to know one thing.
Tunatakiwa tujue kitu kimoja.
The work of devil on earth is to destroy.
Kazi ya shetani hapa duniani ni kuharibu.
That's why no matter circumstance,
Ndio maana haijalishi hali yoyote, haijalishi changamoto, haijalishi maumivu, Shikilia Yesu.
no matter challenge, no matter pain, hold unto Jesus. Hold unto Jesus.
Shikilia Yesu.
The work of devil is to embarrass people.
Kazi ya shetani ni kuwadhalilisha watu.
The work of devil is to destroy people.
Kazi ya shetani ni kuwaharibu watu.
That's why he may come like the angel of light,
Ndio maana anaweza kukujia kama malaika
purposely to destroy.
kwa kusudi la kukuharibu.
Remember, he said Jesus, the peace that I'm giving you,
Kumbuka Yesu alisema, amani ninayowapa
you know the peace like this world.
si kama amani ya ulimwengu huu.
Meaning, there's a peace that the devil is bringing to our life.
Manake kuna amani ambayo shetani huileta kwenye maisha yetu,
Even for those who they are non-believer.
hata kwa wale ambao si waamini, inaweza kuonekana kama ni amani, lakini kwa muda mchache tu
It may look peace, but for the few moments, you see these people bleeding in their heart.
utaona watu hawa wakivuja damu mioyoni mwao.
But the peace that we receive through Jesus
Lakini amani tunaipokea kwa Kristo Yesu ni amani ya milele.
is eternal peace. Like the way his word is standing forever.
Kama ambavyo neno lake linasimama milele, linasimama milele,
He is standing firm forever. This is the way our peace will stand forever.
ndivyo ambavyo amani yetu itasimama milele.
Like the way the word of God is standing firm forever.
Kama neno la Mungu lisimamavyo milele,
This is the way Christ inside us.
ndivyo ambavyo Kristo ndani yetu atasimama pamoja nasi milele.
He will stand with us forever. That's why That's why, as a Christian, you must know one thing.
Ndio maana kama Mkristo lazima ujue kitu kimoja.
You should not attach yourself
Usijiambatanishe wewe mwenyewe na vitu vya mwilini,
with the things of the flesh, because the devil, he has ability
kwa sababu shetani ana uwezo
to touch all things of the flesh.
wa kugusa vitu vyote vya mwilini.
So if you are touched
Kama umeambatanishwa na vitu vya mwilini,
with the things of the flesh, immediately devil will touch you automatically.
shetani atakugusa moja kwa moja.
He will have a strong access
Atakuwa na nafasi rahisi zaidi kwenye maisha yako.
with your life. True Christian meaning
Mkristo wa kweli maana yake mshikilie Yesu,
holding unto Jesus, being attached with Jesus.
jiambatanisha na Yesu.
So if truly you are attached with Jesus,
Kama kweli umeambatanishwa na Yesu,
no matter how many kind of the worth you have,
haijalishi ni utajiri kiasi gani unao,
when devil will touch all that you have,
shetani akigusa vyote ulivyo navyo, utabakia imara, utabakia kuwa na amani, utabakia kuwa na utulivu, utakuwa na ujasiri kwa sababu ya kitu kimoja.
you will remain strong, you will remain peaceful, you will remain very comfortable, you will be more confident because of one thing. In you, there is a Christ only.
Ndani yako kunaye Kristo peke yake.
But if you attach yourself
Lakini ukijiambatanisha mwenyewe na vitu vya mwilini, shetani atapata nafasi.
with the things of the flesh, devil, he has access. Remember our brother in faith,
Kumbuka ndugu yetu katika imani
Job.
Ayubu.
You can see what happened.
Unaweza kuona nini kilitokea?
Devil has access
Shetani alipata nafasi ya kugusa vyote katika utajiri wake.
over all his worth. Oh,
Vyote.
he has access.
Alipata nafasi hiyo.
There was a time Job, he cursed himself.
Kuna wakati Ayubu alijilaani mwenyewe.
It's because he thought
Ni kwa sababu alidhani
that torture is for the moment only.
kwamba yale mateso yalikuwa ni kwa muda mchache tu.
But when it became continual,
Lakini alivyokuwa ni endelevu, akasema hapana.
he said, no, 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 no. Why I was born?
Kwa nini nilizaliwa?
Why I was born?
Kwa nini nilizaliwa?
So something was wrong.
Kwa hiyo kuna kitu hakikuwa sawa.
But that things about Job that happened
Lakini mambo yale yaliyotokea kwa Ayubu ni kwa ajili ya kutufundisha sisi
to teach us, devil, he has power over all the things of the flesh.
kwamba shetani ana uwezo juu ya vitu vyote vya mwilini.
That's why, as a Christian, hold Jesus.
Ndio maana kama Mkristo mshike Yesu.
Devil cannot have power over Jesus Christ.
Shetani hawezi kuwa na nguvu juu ya Yesu Kristo.
He cannot have it.
Hawezi kuwa na uwezo huo.
He cannot have it.
Hawezi kuwa nao.
He cannot have it.
Hawezi kuwa na uwezo huo.
As he said, in him we live.
Kama alivyosema, ndani yake tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu.
In him we move and have our own being.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.